Hii ni wiki ya ubunifu pamoja na utafiti, na hapa ni banda la Chuo Kikuu cha Dodoma ambalo limehusisha shule pamoja na taasisi mbalimbali ziko hapa. Taasisi ya lugha na utamaduni wa Kichina wako hapa pamoja na utafiti ambao wameufanya, lakini pamoja na bunifu mbalimbali ambazo wamezifanya. Na hawa ni miongoni mwa wanafunzi pamoja na walimu wao wako hapa. Na kama unavyoona hizi ni baadhi ya vitu vinavyopatikana kutoka taasisi hii ya lugha na utamaduni wa Kichina. Sijui ni nini hivi, lakini mwalimu wao yuko hapa, ataenda kuelezea kimoja baada ya kingine. Na wewe ambaye unahisi kusoma lugha ya Kichina ni ngumu, sio kweli. Utaenda kumsikia mwalimu anasema nini kuhusiana na urahisi uliopo katika kusoma lugha na utamaduni wa Kichina. Mwalimu, mbele yangu mimi naona ni wanafunzi, lakini naona baadhi ya vitu viko hapa hivi. Mtazamaji hajui hivi ni nini, lakini mimi pia sijui hivi ni nini. Unamwambia nini mtazamaji kuelekea wiki hii ya ubunifu pamoja na utafiti hapa Chuo Kikuu cha Dodoma?
Kwa majina naitwa Sasha Bakari, coordinator wa Confucius Institute. Karibu katika taasisi ya lugha na utamaduni wa Kichina katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Tumeshiriki leo katika maonyesho haya ya utafiti na ubunifu ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Kama taasisi tumeshiriki kwenye vitu mbalimbali. Leo kulikuwa na nyimbo, tumeona nyimbo mbalimbali kwa wanafunzi wetu. Tumeona kucheza, wamecheza mchezo wa kung fu, wameimba, wamecheza. Kulikuwa na mambo mbalimbali ambao wameonyesha, tumeona kwa mwalimu wetu katika hizi hapa katika kujifunza utamaduni wa lugha ya Kichina. Mbali na hivyo, kuna vitu mbalimbali ambavyo tunavitumia kwenye kujifunza lugha. Hiki ni sehemu ya kitabu ambacho walikuwa wanatumia wenzetu kabla hujaanza kwenye maandishi ya kwenye vitabu kama vitabu hivi vingine, walikuwa wanatumia vitabu kama hivi na wanaandika na inaonyesha jumbe mbalimbali. Licha ya hapo, kwenye lugha ya Kichina tunafanya utamaduni na tunafanya maigizo. Hizi ni baadhi ambazo ya tools zinazotumika kwenye majukwaa ambapo kwa mfano kama hii hapa inaonyesha ina character au kwamba muhusika ambaye ana tabia ambayo sio nzuri. Lakini kwa character ile aliyoshika madam inaonyesha kwa maana mtu mzuri. Kwa rangi nyekundu kwenye wenzetu wa China inaonyesha uzuri wa rangi yao. Ndio maana hata katika bendera au katika mapambo yetu tumeona kuna rangi nyekundu. Lakini licha ya hapo kulikuwa na Chinese calligraphy. Hii inatumika kwenye maandishi ya lugha ya Kichina. Tumeona Madam Wang alitusaidia katika kuchora, kuandika, na jaji pia alikuja kutusaidia katika kwenye maonyesho alikuja kuona. Pia katika Kichina tunajifunza utamaduni pia kwenye kupika. Hii vyote hivi vinafundishwa kwenye taasisi yetu. Licha ya hapo tuna mambo ya scholarship. Lakini kabla ya scholarship tuna mambo ya competition. Mwaka 2021 tulipata mwakilishi wa nchi katika Chuo Kikuu cha Dodoma kutuwakilisha Tanzania, ambaye alikuwa kipindi hicho alikuwa ni mwanafunzi, lakini sasa hivi ni mwalimu ambao ni Madam Tausi. Huyu hapa aliweza kushinda kwenye competition na alipata scholarship, lakini pia kutuletea ushindi kwa nchi yetu. Zaidi ya hapo tuna mitihani ambayo inasaidia wanafunzi kupata udhamiri mbalimbali kwenda vyuo mbalimbali China. Hii hapa anatakiwa afanye mtihani unaitwa HSK, Hanyu Shuiping Kaoshi. Hii hapa inamsaidia akipasi huu mtihani anaweza kupata scholarship kwa ajili ya kuendelea kwenda kusoma kwenye masomo baada ya degree ya kwanza. Kwa hiyo tunawakaribisha katika Chuo Kikuu cha Dodoma, taasisi ya Confucius Institute ambayo ndio inadhani ni taasisi ya kwanza inayotoa lugha ya Kichina pekee. Kwa hiyo karibu sana. Kujifunza, katika kujifunza sio tu kwa kuandika darasani kukalili, lakini tunafanya pia kwa vitendo, na mmeona katika maonyesho mbalimbali imeonyesha wanafunzi wetu wako competent kiasi gani. Kwa hiyo tunawakaribisha katika Chuo Kikuu cha Dodoma.
Bado kuna wanafunzi ambao wanaamini lugha ya Kichina ni lugha ngumu sana, lakini kwa leo nilivyoona hapa watu wameimba, wamesoma risala pamoja na hotuba, wameongea, inaonekana kwenu ninyi ni rahisi, lakini wale bado wana ugumu. Wewe kama mwalimu unawaambia nini?
Ni kuweka bidii katika kitu chochote, kuweka bidii na kukipenda.
Na pia sisi walimu inaturahisisha kwamba mwanafunzi akikipenda kwanza itakuwa ni rahisi hata sisi kudeliver. Kwa hiyo ni kuweka bidii na kukipenda, mwisho wa siku unakuja kufanya vizuri zaidi.
Na lugha na utamaduni wa Kichina tukiangalia sasa hivi ni mambo mazima ya innovation, mambo ya utafiti. Ni kwa kivipi hii lugha pamoja na utamaduni utaenda sambamba na kukuza uchumi wa nchi yetu au unaenda kuchangia ule uchumi shindani wa taifa letu?
Unachangia kwa kiasi gani? Kwa kwamba hivi vitu hivi tunavyovifanya hapa, kwa mfano ukisema Kung Fu, anaweza akaitwa kwenda sehemu nyingine kwenda kutumbuiza. Tayari hiyo tayari yeye inampa ajira. Ukiangalia hizi nyimbo mbalimbali, yani hapa sisi tunafundisha tu darasani, lakini mwisho wa siku anaweza akajiajiri mwenyewe akafanya vitu vikubwa zaidi. Tunaona watu wakina Diamond wanaenda kuperform wapi, na sisi wenyewe ndo wanafanya. Kwa hiyo inakupa kile ulichonacho licha ya kile cha darasani, lakini inakupa na vile vitu vingine zaidi.
Okay, kwa Kichina tunawaambiaje wale ambao wanatamani kuja kusoma Kichina hapa kwenye nani taasisi yenu?
Kwa slogan yetu tunaweza tukasema zemasho kwai.
Mtazamaji, hiyo ni lugha ya Kichina umeisikia hapo. Mimi kwa kweli sijaelewa, lakini wewe ambaye unahisi kusoma lugha na utamaduni wa Kichina ni ngumu, madam amezungumzia hapa sio ngumu na hakuna ugumu wowote. Utamaduni huu unaweza kwa kufanya wewe ukapata ajira kutoka hapa ndani ya nchi, lakini pia ukaajiriwa hata nje ya nchi. Njoo jifunze Kung Fu, njoo jifunze kuzungumza Kichina, tuendeleze utamaduni na lugha ya Kichina. Karibu UDOM tukuhudumie.